Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, mtazamaji wetu wa Gumzo la Tareikh Yetu, karibu tena katika wasaa wetu huu, na kwa mara nyingine tunaye hapa msimulizi wetu Sheikh Riadh Al Busaidi akiwa nchini Oman kuendelea kutupa maarifa yanayohusu tarehe yetu ya pwani ya Afrika ya Mashariki na bahari nzima ya Hindi kwa ujumla katika zama hizo. Na kama unakumbuka vizuri kabisa ni kwamba tumeishia katika silsila ya 7 ambapo tulianza kuzungumzia sasa kuanza kuporomoka kwa utawala wa katili wa Wareno katika pwani nzima ya bahari ya Hindi, na tukaanza mkasa ambao ulitokea katika eneo la Mombasa na yaliyojiri wakati huo. Kuna maoni bila shaka kutoka upande wako msikilizaji, nitaomba niyasome baadhi yake hapa, na pia kuna baadhi ya maswali. Salima Almazurui anasema kwamba endelea kuwaelimisha wale ambao wamekuwa wakifundishwa historia potofu. Abu Zagara anasema nilikuwa na ufahamu tofauti kuhusu historia ya Wareno katika pwani ya Afrika ya Mashariki, lakini shukrani sana Sheikh Riadh na Ustadh Al-Ghassani. Namna gani mafunzo haya wafikie watu sasa wa Afrika Mashariki ambao miaka yote wamekuwa wakifundishwa kwamba Mwarabu hasa Muomani ni adui mkubwa na mfanyabiashara ya watumwa na Mwingereza ni mkataza utumwa, kumbe yeye ndiye namba moja kwa utumwa. Bila shaka haya maoni pia na swali akiuliza kwamba namna gani sasa tunaweza tukawafikishia watu haya. Bila shaka njia moja ni hii ambayo unaitumia Sheikh Riadh, lakini je, una kuongeza kuhusu hili?
Naam, asante sana. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Sheikh Muhammad kwa kunikaribisha tena na kushukuru wewe na wasikilizaji wote pamoja na hayo maelezo waliyoleta. Kwa hakika ni kweli sote tumefundishwa historia yetu na wazungu na tumefundishwa kwa mujibu wa lengo lao wao wenyewe, na tumeyaona katika maelezo tuliyoyaleta kabla kwa mengi walioandika wao hawakudhukuru walioyafanya hasa, na ndio maana mimi katika halka hii silsila zetu nimefanya kueleza walioeleza wao wenyewe Wareno makusudi, kwa sababu sio jambo tunalolisema sisi, lakini ni wao wenyewe walioyaeleza. Pamoja nimejaribu kutaja mabuku walioyaandika wenyewe, wameandika kwa fahari, kwa hivyo si jambo la kuzua manake. Kwa hivyo leo kwa hakika ningekuombeni nyote mnistahimilie kidogo, manake kwa haya nataka kuyazungumza.
Haya, lakini kabla ya kustahamilia ukatupa ya mambo ya ziada leo, kuna mwingine hapa Hayati Ahmed Sheikh Riadh anasema kwamba assalamu alaikum. Fakulti alaikum assalamu wa barakatuh. Shukrani sana kwa juhudi zenu za kutufundisha mengi sana, alhamdulillah. Nataka tu kuwajulisha kwamba kule Pate wako tofauti, yaonesha ni vizazi vya Wareno, na kule kijiji cha Shela kule Lamu pia si Wabajuni, pia ni vizazi vyao. Tuwaombea kila la kheri insha Allah kwa ilmu kubwa mnayo tupatie, alhamdulillah. Na kumbuka ulisema kwamba wakati nani huyu Jerominio Chingu nani Dom Jerominio okay.
Naam. Yusuf ibn al-Hasan.
Naam, Yusuf ibn al-Hasan, naam. Aliposhageuka akaitisha majahazi, manake walikuwa wametengwa, walikuwa wamekwenda kujificha kanisani.
Naam.
Akasema wasichana watoto waingizwe kwenye jahazi wapelekwe Pate na Lamu kwenda kunini, kwenda kuhifadhiwa na kupata hifadhi yao huko.
Naam. Naam. Naam.
Lakini pia ukatuambia kwamba kwa mujibu wa vitabu vyao wenyewe ni kwamba mabaharia baada ya kufika katikati ya mkondo wakaamua hata walikuwageukia na kuwaua. Bishela Bihayati, nadhani ni mwanamume huyo, sijui kama mwanamume au mwanamke, anasema Hayati Ahmed anasema kwamba kuna dalili Pate kwamba kuna watu ambao wana kizazi cha Wareno pamoja na Shela kwa mujibu wa utafiti ambayo anatuzungumzia yeye.
Naam.
Ala kulli hal, hayo ni maoni yake na pengine bila shaka kuna ishara ambazo kazi hiyo. Lakini ala kulli hali ulisema wewe hapa kwamba haiwezekani kwamba watu wameishi katika eneo karne zote kusiwe na ishara, kusiwe na alama. Hasa umetaja mfano wa Musandam huko wapi Oman, ambapo kuna vizazi vya Wareno. Naam, naam.
Naam.
Na hata sio huku tu, manake hata huko Afrika Mashariki wengi kwa hakika pengine tutapata fursa ya kueleza waliokuwa wakabakia, wengi walibakia vile vile katika hawa Wareno walibakia wakaoa, wakazaa, wakafanya vizazi huko huko, waka katika vijiji mbalimbali.
Naam.
Kwa hivyo walisilimu na wakaishi kule. Kwa hivyo mahala mwingi wako waliobakia wakaishi nao na wakawa ni watu wa pale na wamezaliana, hapana shaka ya jambo hilo. Na kwa hakika ndo kitu ambacho kama ulivyosema wewe, kitu kitoweza kufananua au kuonyesha uhakika ni DNA.
Naam.
Watu wakifanya DNA itaonekana. Lakini kwa sababu ya maelezo yetu ni kujua tu kwa mambo haya yametokea na watu walikuweko waliobakia na wameoana na wamezaliana. Kwa hivyo si kitu cha ajabu hata kidogo, wala si kitu cha kustaajabisha manake.
Naam. Naam, naam. Ndio uhalisia ulimwengu.
Naam.
Asante. Mengine ni bila shaka ni Mwalimu Mombo ambaye alikuwa ameomba, ameuliza lile swali ambalo ulilitolea ufafanuzi sana, na akasema kwamba nashukuru sana kupata majibu, lilikuwa likinisumbua sana kwa muda mrefu. Nadhani lilikuwa ni swala la ameuliza hilo la watu, mambo ya watu waasi, mambo kama hayo. Na tena Mwalimu Hamis amerejea ombi lake la kila siku kwamba tushapishieni vitabu.
Naam.
Inshallah ombi lako tulijibu Mwalimu Hamis iliyopita, na Bwana Riadh hapa amesema kwamba inshallah Mungu akimpa hatua na afya na sia tumuombee ataendelea na jukumu hilo la kuandika kitabu.
Inshallah.
Sheikh Riadh, twende katika silsila yetu ya leo, katika halka yetu ya leo, na kama tupoishia ni pale tupoishia. Yusuf Ibn al-Hasan amewageuka Wareno akayafanya ambayo aliyafanya, na mwisho na yeye ukatuambia kwamba akaona kwamba baada ya yote ambayo ametokezea yale, akajua hawa Wareno jamaa zangu hawa hawatoniacha, watakuja hapa na watakuja kunidhuru, watakuja kunishambulia, na walikuja bila shaka, na akapambana nao, lakini mwisho akaamua kwamba yeye sasa awe ni mkazi wa kwenye bahari, akawa ni haramia baharini, aenda huku akienda kule, akirudi kule, mpaka mwisho akafariki dunia karibu na bahari ya Sham, Red Sea huko, na ukawa ndio mwisho wake. Sasa hadithi ilikuwa ni tamu sana, tungetamani sasa utusimulie zaidi baada ya pale, yepi aliyeendelea katika maeneo mengine au hapa katika eneo letu la kushindwa kwa utawala wa Wareno. Tafadhali endelea.
Ndio maana nikakutakieni radhi tokea mwanzo kwa sababu na unajua hii hawa Wareno wameingia, wametawala bahari ya Hindi, nchi za bahari ya Hindi kwa miaka 200, na yote tuliyoyaona tuliyosimulia katika silsila zetu tumeyaona yale ni yale yale, wataingia, watahujumu, wataua, wataendelea kwingine.
Naam. Naam.
Kwa hivyo sikutaka kuendelea sana kwa sababu hivi sasa baada ya Yusuf ibn al-Hasan kufanya alilofanya, tukaanza kuona kuwa kuna watu washaanza kuwapinga na nguvu zao zishaanza kuvunjika. Ndio katika hii silsila ya leo nilikuwa ningependa kumzungumza mmoja katika wao ambaye tuliwahi kumzungumza kabla, naye ni Afonso de Albuquerque. Huyu Afonso, sio Alfonso, Afonso de Albuquerque alikuja yeye pamoja na Trista de Cunha katika bahari ya Hindi, na baada ya kuingia, mtakumbuka katika ile silsila zetu za kabla mambo yaliyofanya namba 5 nao.
Namba 5 ilikuwa. Naam.
Lakini jambo nilikuwa nataka kulisema kwa hakika huyu Wareno wao wamemtambua huyu Afonso de Albuquerque ni kama kwa yeye ndo manake mwishoni yeye ndo alioijenga akaiadhimisha hiyo empire Estado da India.
Lakini kwa mujibu wa fikra zangu mimi nahisi kuwa ikiwa yeye ndio aloijenga, basi na yeye ndio vile vile aloivunja. Maanake ilikuwa kama ni ule msukumo wa mwisho tena, yuko ukongini, uko ukingo, kuna mtu kaja akamsukuma kaanguka, ikawa ndio dola imemalizika. Kwa nini? Haya ndio tutayazungumza leo kwa sio kwa urefu sana, lakini manake kuna mambo lazima tuyazungumze. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu kaenda kama kumchokoroa nyoka katika pango lake. Kwa hivyo tutaendelea na katika, kuna buku ambalo yeye mwenyewe huyo Afonso de Albuquerque alikuwa yeye na mwanawe, wote wawili wako katika mabaharia na wote wawili wamefanya kazi katika kuiadhimisha hiyo dola ya nini, na waliandika buku wao wenyewe, yeye na mwanawe, lakini hilo buku likatafsiriwa na Earl and Villiers kwa Kiingereza, lakini na linaitwa Caesar of the East. Caesar maana kama leo Roman Caesar.
Kaisari
Naam.
wa Mashariki.
Aiwa, Caesar of the East, alafu Selected Texts by Afonso de Albuquerque and his son. Kwa hivyo yeye kachagua tu katika maandishi yao walioandika, kachagua baadhi ya mengi walioandika, kayatafsiri, wameyatafsiri, wameandika katika buku hilo Caesar of the East. Lakini mengi walioandika hawakuandika ukatili waliofanya. Wao wenyewe wameandika, lakini hawa waliotafsiri wameepuka yale, kama kwa kuwaficha. Maana siwezi kusema kwa stiri, hakuna stara katika mambo ya mauaji na wizi waliofanya, lakini kama wameavuka tu hivi tusiyajue manake. Lakini hayo ndo manake kwa hakika ndo kama dasturi yetu tu katika mazungumzo yetu, nakupeni wasikilizaji mabuku ambayo yameandikwa na yanayo historia ya hawa Wareno.
Naam.
Mtakumbuka kama nilivyosema, mtakumbuka kwa ufupi tu huyu Albuquerque katika kama ulivyosema wewe Sheikh Mohamed, silsila ya tano, yeye na mwenzake Trista da Cunha walipoingia bahari ya Hindi, wakaenda moja kwa moja mpaka wakaelekea mpaka Malindi, halafu kutoka pale wakaenda kwa mji wa Hoja na wakauhujumu Hoja na Lamu na Barawa, halafu mpaka na Sokotra, kisiwa cha Sokotra ambacho kiko kidogo mbali na bara ya Arabuni, lakini kiko chini ya karibu zaidi kwa upande wa Oman. Pale wakaagana, yule Trista da Cunha akachukua majahazi kadhaa akaelekea bara Hindi, yeye akaendelea kaskazini. Jambo la kwanza alolifanya, akaenda akahujumu mji wa Ras El Had ambao uko Oman. Alipofika pale, jambo la kwanza kama desturi yao tunavyojua, akaingia akapiga mabomu mizinga, akaipiga mizinga majahazi ya wavuvi, kwa hakika sio majahazi ya kupigana, lakini wakayapiga majahazi yote ya kuvunja. Na halafu kutoka pale wakaendelea wakaenda Kuriat na hiyo pili, subhanallah imenitoka sasa,
Kalhat mingine.
Kalhat na Kuriat, wakaenda vile vile wakahujumu, wakaihujumu miji miwili, wakaiba walichoiba, halafu wakaitia moto. Ndio yale yale walikuwa wakiyafanya. Na katika nini hii, jambo la kwanza ambalo nilitaka kulizungumza, kwa nini hii nimemtaka huyu kumzungumza huyu Albuquerque, kwa sababu kitu kingine mtakumbuka, najua narukiza kidogo, lakini
Hakuna shaka.
alipoingia bahari ya Hindi, mtakumbuka alikuwa aliteremsha watu wawili pamoja na mtarjumani mmoja ili waende wakamtafute yule Prester John.
Johni wao ambao wamsahau wao kuna wakati kakaa kichwani.
Naam, Hakumsahau hasa huyu Al-Bakak. Yeye alikuwa anaamini sana kwa yuko na yeye, kwa sababu ya nini hii alikuwa na kama chuki kubwa sana juu ya Waislamu, alikuwa dhidi nao, na azma yake akutane na huyu John Prester John ili wawe pamoja wende wakaihujumu Maka, halafu wawamalize Waislamu wote. Hili ndio lilikuwa lengo lake. Mimi sitoendelea kwa urefu sana kwa sababu ilipita miaka mpaka zile salamu zikamfikia mfalme wa Abyssinia au Habash.
Ambaye ndio wakiamini wao ndio huyo Prester John mwenyewe.
Naam.
Naam, naam.
So walikuwa manake mtanisamehe nikisema nikitarukiza sometimes, mara nyingine nitasema Abyssinia, mara nyingine nitasema Habash, mara nyingine nitasema Ethiopia, lakini yote ni hiyo hiyo nini, manake zamani ikiitwa Abyssinia, hivi karibuni baadaye tena ikaitwa, ikawa imebadilika jina inaitwa Ethiopia au Habash, wenyewe Waarabu wakiita Habash.
Naam. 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 Naam.
Na basi hapo wakatoka nini, unajua watu wa Habash wao katika ni watu wa mwanzo waliokubali dini ya Nabii Isa alipofika Nabii Isa, na wao wanajulikana as ni kama Orthodox Christians, lakini lengo la Wareno ilikuwa kuwapeleka wale watu, halafu wakapeleka na mapadri wao baada ya miaka, wakapeleka mapadri wao ili kwenda kuwaambia, kuzungumza nao wabadilishe dini, wabadilishe sio madhehebu, wabadilishe madhehebu, watoke katika Orthodox waingie katika Catholic na wawe chini ya Pope. Na haya jamaa ilikuwa jambo ambalo lilikuwa ni kama mustahil, haliwezi kulikuwa, kwa sababu walikuwa ni watu wana nguvu sana katika dini yao, ingawa yalitokea baadhi ya wafalme wao wakaja wakajibadilisha, lakini ilikuwa mambo ya muda mfupi tu. Baadaye wakamalizika hawa mapadri wa Kireno wakauliwa huko huko, maanake katika ile ikhtilafu zao na kupingana nao wakakamatwa wakauliwa. Halafu ilikuja mpaka mwisho, ilifika wakati katika mfalme au emperor Fasilidas wa Ethiopia akatoa amri kuwa hakuna ruhusa wazungu wote kuingia katika nchi yao. Akapelekea barua wafalme wa Kiislamu wa Arabuni, wa Aden na katika miji ya Red Sea kuwaambia kuwaomba wawazuie wasiwachilie mzungu yoyote kuingia katika nchi yao, kuingia kule. Na mambo haya yaliendelea takriban kwa muda wa miaka 100, wakawa hawana ruhusa kuingia. Kwa hivyo walipigwa vita na hao huyo huyo alikuwa akimtegemea kuwa ndo atakwenda kumsaidia kuwahujumu.
Kuwasaidia. Naam, naam. Prester John wao akawageuka, akawasie walipomsaidia.
Na kabisa kabisa.
Naam, naam. Naam. Naam, tafadhali.
Sasa hilo ni jambo la kwanza katika ile kuporomoka kwa dola ya Kireno.
Naam, naam. Ndio.
Jambo la pili ni kwa baada ya kuihujumu ile kisiwa cha Sokotra, Al-Bakak kama nilivyosema alikwenda Ras al-Had, alafu akaenda Qalhat na Quriyat, lakini baada ya hapo akaelekea Maskati. Hapo Maskati hakuingia mwanzo, akapeleka ujumbe kuambia wakubwa wa Maskati kuwa wakubali waweko chini ya mfalme wa Kireno na watalipa dia na kila kitu. Wale watu wa Maskati wakakataa. Walipokataa akahujumu, akaihujumu vibaya sana. Lakini hapa nitasema barua alimpelekea yeye, aliandika barua kumpelekea yule Viceroy Almeida ambaye yuko Goa, na katika barua hiyo nitaitafsiri mimi sasa hivi, kuwa kasema kuwa Maskati ni mji mkubwa na una watu wengi, na bandari yake ni ndogo na imekaa kama kwato ya farasi, Lakini imefichika na pepo kali za pwani, manake upepo ukija mwingi sana hautodhuru majahazi yakiingia katika ile bandari ya Maskati. Ni mji mkuu wa biashara ya ufalme wa Hormuz. Hapa katika miaka hiyo Hormuz ambayo tunajua iko Persia, ilikuwa mfalme kule ndio ilikuwa ina hukumu, wao ndio walikuwa wakihukumu yote mamlaka mpaka Maskati, wao ndio walikuwa.
Unakusudia kusema Sheikh Riadh kwamba kuna kipindi Maskati ilitawaliwa na Wairani na Waajemi?
Kwa hakika na hapa sisi lakini hapa ndo kuna mushkila wetu mkubwa hapa kusema ni wa Irani, kwa sababu tumezungumza kabla sisi katika silsila zetu za kabla kuwa zile nchi za pwani za karibu zote zile zilikuwa kwa hakika ni Waarabu vile vile waliokuwa upande wa Arabuni, waliokuwa pale wametawala wao, na dalili zao ni kuwa maandishi yao na lugha zao wakitumia kwa Kiarabu, ingawa wako hivi sasa ndio tunaita Iran, lakini zama zile ilikuwa katika wao ndio walikuwa ni Waarabu.
Naam.
Na tukazungumza habari ya Hassan bin Ali alipokuja, tukawaita ndio Washirazi, lakini kwa hakika ni si Washirazi Washirazi kwa ni wa Iran. Manake sisi sasa akili zetu zote zimo katika mipaka ya kisasa
Ya Irani ya sasa.
kila nini, lakini wakati ule ilikuwa na dalili nimezisema mie kwa mfano kama makaburi yalikuwa yameandikwa waliozaliwa walioishi huko Afrika Mashariki, yameandikwa kwa Kiarabu.
Naam, naam.
Hata zile ile wanaita Kilwa Chronicles ambayo Walireno waliichukua, hatujui wameifanya nini, wameichoma moto au wameitupa pwani, lakini ilikuwa imeandikwa kwa Kiarabu kwa sababu baadaye zilipatikana kopi kidogo, na tukazungumza kwa Said Barghash akaamrisha zitafsiriwe kwa Kiingereza, akampa balozi wa Kiingereza, na nafikiri kopi zilizotafsiriwa ziko katika British Museum.
Naam.
Kama kwa hivyo wote walikuwa wanasema kwa Kiarabu, na katika vile vile wao wenyewe katika mazungumzo yao au maandishi yao Wareno walikuwa wakisema kuwa hawa watu wa huku wanasema kwa Kiarabu na nini. Ndio maana huyu Al-Bakak alipoteremsha wale watu wawili, akamteremsha na mmoja mtarjumani lakini wa Kiarabu.
Kwa sababu ndio lugha ambayo inatumika huko.
Kwa hivyo
Naam. Nimekuelewa.
lakini tusishughulike sana na nani kama alimtawala nani, kwa sababu mambo mengi yalibadilika zama hizo. Walikuwa huyu kamtawala huyu, wanaweza kuwa wametawaliana kwa kupigana au wametawaliana kwa kuoana. Manake ingekuwa, na hapa narukiza kidogo tu, ingekuwa Said Said bin Sultan anapomuoa mtoto wa Iran, wa Persia, akazaa naye, ungekuwa tena ufalme vile vile, atarule huku na huku, angekuwa akapata mtoto wa kiume angerule Oman na nini, kama yule Philip wa pili kaichukua, katawala yeye Spain na kaitawala Portugal.
Mfalme wa Persia. Naam.
Kwa hivyo kuna mambo mengi yamepita ambayo tusiingilie sana, kwa sababu tunajipoteza katika kuyachambua sana.
Naam.
Kwa hivyo akamwandikia hiyo barua huyu Viceroy kumwambia kama huu mji mkubwa mkongwe na uko katika ufalme wa Hormuz ambao majahazi ya biashara yote lazima yapitie hapa hapo Maskati.
Tafadhali.
Manake ni mji mkongwe unaotumiwa kupakia mafarasi na tende, mji mzuri na umepambika kwa majumba mazuri. Haya ndio aliyosema. Lakini ajabu yenyewe baadaye, kwa maana alipokuwa hakulipata alilotaka, akaendelea kusema kuwa nikaingia katika mji na nikaiba mali yao yote, halafu nikauchoma moto, nikachoma moto majahazi na majahazi yao yote yaliyokuweko bandarini, halafu na mji nikauchoma moto. Hii tafsiri ndo naisoma tafsiri ya hii barua aliyoandika. Mji ukaanza kuungua kidogo kidogo, kwa sababu nyumba zao zilikuwa za mawe na madhubuti sana. Sasa hapa utaona, naam, utaona Maskati, naam.
Maskati hiyo. Maskati hiyo.
Unaona, kaandika kwanza, kaisifu mji mzuri, halafu kaenda kauhujumu, kautia na moto. Manake hayaelekei mambo ya mawili hayaelekei. Halafu alipotoka hapo Maskati akaelekea mji mkongwe, ndio huo maarufu wa Hormuz, mji ambao Marco Polo miaka 200 ya kabla alikuwa akipita hapo katika safari zake kutoka China anarejea Italy.
Naam.
Huo mji Hormuz. Kwa hivyo mji Hormuz ulikuwa maarufu na wa biashara na ulikuwa mji mkongwe sana, lakini watu wa Hormuz walikuwa washapata habari mambo yaliyotokea huku Maskati na miji mingine, wakawa wamejiweka tayari kumhujumu lakini huyu Albakak kama tulivyosema, kaja na majahazi makubwa na mizinga mikubwa sana ambayo anaweza kukaa kwa mbali akahujumu. Kwa hivyo akakaa kwa mbali na akaanza kuhujumu majahazi yaliokuwepo katika Hormuz ambayo wao walikuwa ndo washajiweka tayari kuja kupigana, lakini hawakuweza kupigana, wamepigwa wao na wameyafanya yale yale walipoweza kuyazamisha majahazi yao. Mabaharia wengi wakaanza kuchupa pwani, wakateremsha mashua zao na mikuki kwenda kuwamaliza, wakawaua waliowaua kwa mikuki na wengine wakawazamisha kwa kuwazamisha pwani kwa kuwafunga mikono. Hapa kidogo manake baadaye huyu Albakak alikuwa alitaka kufanya ngome pale
Hormuz.
Hormuz, lakini hakuwa na maaskari wengi wa kuweza kuingilia ule mji kupigana. Badala yake akaondoka pale kwenda miji midogo midogo ya karibuni pale pale, akaanza kuihujumu ile miji midogo, akawakamata wanaume wakawakata pua zao na vikanja vya mkono wa kulia, na wanawake wakakamatwa vile vile wakakatwa pua na masikio. Hakutolezeka hapo, akarudi tena Hormuz, akaanza kuipiga mizinga mpaka mwisho. Wanasema wao wenyewe wanasema mpaka mwisho tukaona baruti zitamalizika za kupiga hiyo mizinga. Alipoamua kama alivyosema mwanzo, akataka kujenga ngome hapo, lakini alipoamua kujenga ngome hapo, wale mabaharia wake na nahodha wengine majahazi mengine wakampinga. Ikatokea kwa hakika, ikatokea kama ndo ugomvi au wanaita nini
Mtafaruku baina yao.
lakini ule utafaruku kwa sababu wewe ni mkubwa, lakini mimi chini yako, nikikupinga wewe ni kama sio kukosa adabu, hasi kuliko kukosa adabu. Lakini muhimu kuwa wengi walikataa. Baadaye watano, majahazi matano, yeye tukumbuke kaandika majahazi saba, matano yakakimbia, yakaondoka pale, wakamkimbia, wakamwacha.
Ndio.
Alipoona vile na yeye majahazi mawili aliyobakia nayo akaenda zake Goa kuonana na Viceroy Almeida.
Almeida.
Naam,
Najua kwamba tushalizungumza huko nyuma, lakini kila mara linakuja fikrani ile Sheikh Riadh la hizi hujuma ambazo wanafanya hawa.
naam,
Tumesema vitabu tu kwamba ni cheo cha nafsi zao ambacho wanacho, lakini je, ni hilo pekee?
naam,
Ni cheo tu ambacho kinafanya kwamba miji wanaienda, wanaona watu wengine wanaisifia kama hivyo, wanaipiga mabomu, wanaua, wanachukua majahazi, wanachoma moto. Manake akiondoka, akipita hapa, akipita hapa, nyuma yake anachoacha ni majivu matupu ili kusonga mbele.
kweli,
Kwa hiyo akawa anaamua aache majivu matupu nyuma ili waweze kusonga mbele, alafu baadaye watakuja tena hapa hapa waseme wafanya biashara, wajenge ngome, wafanye kama kwa mfano Mombasa vile.
naam,
Mara saba wanaipiga tu sehemu moja hiyo.
naam. Hakika kuna mengi ya kusemwa katika fikra zao. Mimi si psychologist, lakini ukitizama utaona kwa lile lengo lao la kwanza wao kuingia katika bahari ya Hindi ni kuikamata biashara yote, waikamate kwa nguvu.
Ili asiweko mtu yoyote mwingine atofanya biashara isipokuwa wao tu. Na haya tumeshaeleza katika silsila zilizopita walioyafanya, mpaka mwisho wakaanza kuleta ile kibali, yoyote anataka kufanya biashara lazima apewe kibali na wao na hivyo. Kwa hivyo waliona wao walipoingia, waliona watu wameshughulika na biashara, hawakuwa yani, walikuwa wakifanya biashara kwa salama, hawakuwa wakipigana wala hakuwa na ugomvi kwa hii biashara, mimi hapa ndo kwangu na kwa hakika, na niliyasema haya mwanzo, walipokuja wao, walipoingia watu wa Bahari ya Hindi walifurahi sana kuona watu wageni wamekuja, kwa sababu biashara itazidi kuendelea mbele. Lakini hayo yalikuwa mafupi sana, furaha hiyo ilikuwa fupi sana, kwa sababu baadaye tu, baada ya kuingia tu wakaanza hujuma zao. Kwa hivyo na hayo maanake kwa nini hii ilo moja kuwa wazikamate biashara, na vile vile ilikuwa dhidi ya Uislamu. Huo Uislamu kwa hakika ilikuwa ni kama kuiweka mbele wapate dua na nini hii za mapadri na pope, awape nini hii. Kwa hivyo
Awape baraka zake.
baraka za wapate baraka za nini. Lakini ukitizama ni muhimu wao ulikuwa ni ile biashara waikamate, na hayo mengine yatakuja vile vile ya kuwafanya watu wawe lazima waingie katika dini ya Kristo na nini. Na kama tulivyosema hata Ethiopia walipokwenda wakajaribu, lakini mwisho wakashindwa wao wenyewe, kwa sababu walikuwa watu walikuwa ma Christians tokea hapo, lakini wao wametaka kwa lazima wawe chini ya popu na nini. Kwa hivyo hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, walikuwa wanaamini kuwa mahaya kuua watu kwa njia ya kibeberu na nini ni kuwa watatisha watu kuwaogopa, halafu watakuwa watawadhalilisha wawe chini yao, kwa kila aina, kwa kila namna. Manake sio utumwa tu, lakini ndo popote watapotaka wao watakuwa chini ya wao, ndo watakuwa watawatawala, na wawe wao ndo nini. Kwa hivyo ni ile kuwatia watu hofu waogope. Na la tatu ni kuwa kama ulivyosema Sheikh Hamid, kuwa hawakutaraji wataona kuwa kuna miji mikubwa ilostaarabika na watu walioendelea mbele kwa kila aina ya kitu, kwa mavazi, kwa lugha, kwa mapambo, kwa nyumba, kwa kila kitu. Walishtuka wao, hata wao wenyewe. Nakumbuka katika silsila moja tulisema, mmoja katika waandishi wao walisema, tumeona haya maana nyumba zetu sisi zimekaa kama yale mabanda ya nguruwe kwa uchafu, jinsi huko walipokuwa wanaishi kwa usafi na nidhamu na kila kitu. Hii ndio haya ninafikiria mimi matatu haya ni kwa ndi sababu ya hiyo kuwa wao kufanya haya mambo waliokuwa wakiyafanya. Naam.
Tulizungumza kama tulivyosema mwanzoni hapa kwamba ulituzungumzia kuhusu Yusuf Ibn al-Hasan na mambo ambayo amefanya, na tulikuwa tunatamani sana sasa Sheikh Riadh kujua sasa, je, kuna wengine ambao baada yake yeye walijaribu kupambana na Mreno na wakaonyesha mafanikio?
Naam. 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 Walikuweko nao. Na ndio maana leo tumeingia katika silsila hii kwa sababu ya kuendelea na baada ya Yusuf ibn al-Hasan kuna wengine wakaanza kuchukua hatua.
Naam.
Kwa hakika kwa nini? Kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, huyu Al-Bakaka kenda kama kuchokoa katika pango la nyoka, kwa sababu kwenda kuhujumu katika miji kama huko Oman na Hormuz na wapi, ikawafanya wale watu wakaanza kunini hii kuchukua hatua za kujihami nafsi zao. Wakaanza kujenga nini, kujijenga
Kijeshi.
Nguvu kijeshi ili waweze kupigana na Mreno. Na hapa tutaingia katika nini hii jambo ambalo ndo lilo hasa lilotokea kubwa, nao ni hapa likuweko hapa Imam Nasr bin Murshid bin Sultan al-Yarubi.
Unakusudia Oman sasa hiyo? Tunakuja Oman.
Oman.
Naam, naam.
Manake yeye kaja kaihujumu Oman, kahujumu kote huku, kaendelea kahujumu. Sasa wale watu wa Oman, hapa Oman kulikuwa na maimamu, na hawa maimamu walikuwa wanachaguliwa na wanakuwa sio watawala ni kama mfalme, lakini wanakuwa ni kiongozi ambaye anakubalika na watu wote, makabila yote, na ziko kanuni fulani lazima zifuatwe ili aweze kuchaguliwa, awe imamu yule atochaguliwa kwa imamu. Na wakati ule katika mwaka kama 1630 alichaguliwa huyu Imam Nasr bin Murshid bin Sultan al-Yarubi katika makabila ya al-Yarubi. Huyu Imam Nasr aliweza kuwaunganisha makabila mengine wengi ili wapate kumtoa Mreno. Maanake alikuwa nini, hamasa yake ni kuwa tuungane sisi ili tumpige huyu adui yetu. Akaweza yeye kuwaunga makabila chungu nzima ili wamtoe Mreno ambaye alihujumu na kuipiga mabomu miji yao ya pwani mbalimbali, kama walipiga Sur, Quriyat, Maskati, Suhar. Na katika mwaka 1633 yeye huyu Imam Nasr alipeleka jeshi kubwa kumpiga Mreno hapo Maskati, lakini walishindwa. Maanake Maskati ndio ilikuwa kama taji kwa wao Wareno, ilikuwa wamekamata wakajenga mangome mbili, wanaita ngome moja Mirani na moja Jalali. Na hii Mirani walijenga wakaweka mizinga inaelekea pwani na inaelekea nchi kavu, bara.
Bara pia nchi kavu.
Na hapa ndio walikuwa wao hawajui walipokuwa walipeleka ile jeshi, Wareno wakatumia mizinga ambayo imeelekea huku bara nchi kavu, wakaongeza, hawakuweza kuiteka Maskati.
Naam, naam.
Lakini wala nini hii Imam Nasr akapeleka, alipotoka pale akapeleka jeshi lake Julfar. Julfar ni jina la kizamani ambayo ni Ras Al Khaimah, ambayo sasa ni iko katika United Arab Emirates. Ilikuwa pati ya Oman na ikiitwa Julfar au Galfar.
Naam.
Hapo Galfar zilikuwa ngome mbili. Inasemekana moja walikuwa Wareno wameikamata na moja walikuwa wamekamata wa Persians zama hizo. Akazikamata zote, akazipiga, akazikamata zote mbili, akaziteka zote mbili, zote ngome mbili. Hiyo kusema kwa moja alikuwa Mreno na moja alikuwa Pasha, sina hakika nayo, kwa sababu haingii akilini kwa Mreno atakubali aweko mpinzani wake, akubali aweko pale, kwa sababu yeye ndio alikuwa akitaka kuikamata yote, biashara yote. Kwa hivyo hapo nimesema tu kwa mtaona katika watu jaribu kusoma mabuku au wakiona pahala pengine wataona kwa mmoja ngome imeandikwa, moja ilikuwa wameikamata Wareno na moja walikuwa wameikamata Mairani. Katika mwaka huo wa 1633 akapeleka jeshi lake Sohar, lakini vile vile Sohar hakuweza kuwatoa Wareno pale. Ikafanywa suluhu ya muda mdogo tu, akakubali kufanya suluhu na Wareno. Kutoka hapo lakini yeye unajua alikuwa azma yake awapiga Wareno pale, hakuweza kuwatoa, akafanya suluhu, akaondoka pale, akaenda zake kuihujumu Sur na Kuriat ambao Wareno walikuwa wameshaikamata.
Wakawapiga kule, wakawatoa wale Maportugizi. Katika mwaka 1643 akaenda tena kuihujumu Suhar, na mara hii akaiteka ngome, akaihujumu na akaiteka. Ile ya mwanzo alijua makosa yake, mara hii alipokwenda alipohujumu akishajua nitafanya nini, akaweza akaiteka akaikamata.
Miaka 10 baadaye. Miaka 10 baadaye. Naam, naam, naam. Tafadhali.
Katika mwaka 1648 aliendelea kupigana na Mreno katika miji mbalimbali, huku manake alioikamata. Unajua wale Wareno walikuwa wamekaa kama nilivyosema Kuriat, Kalhat, Sur na kwingineko. Sasa hivyo yeye akaenda akaanza kuwapiga, kwa hujumu, kuwatoa kote, ni kama kuisafisha nchi na Wareno pale. Lakini katika mwaka 1649 huyu Imam Nasr bin Murshid alifariki katika mwezi wa 4 April katika mwaka huu wa 1649. Katika kama nilivyosema, walikuwa kuna uchaguzi wa kuchagua imam mwingine. Akachaguliwa imam mwingine kijana ambaye jina lake ni Sultan bin Saif bin Malik al-Ya'rubi. Huyu anakuwa mtoto wa anakuwa ami yake, ni mtoto wa ndugu yake yule ni Imam Nasr, ni cousin kwa hakika. Huyu alikuwa yeye imam katika mwaka huu 1649 mpaka 1679.
Naam.
Na yeye huyu Imam Sultan alikuwa vile vile dhidi ya Wareno, alikuwa na hamasa vile vile, na alikuwa ndo lengo lake awatoe wote. Kwa hivyo katika mwisho wa huu mwaka 1649 akapeleka kikundi kidogo tu cha maaskari usiku Maskati, kuihujumu Maskati, ili kwa ghafla vile waingie kwa ghafla waihujumu. Wakafanikiwa, manake Wareno hawakutaraji kwanza kutakuja kikundi, wameingia usiku na kwa ghafla. Yule kamanda wa Maskati wa Kireno akakimbilia ngome ya Mirani. Wakati ule Wareno walikuwa wanaita Fort Capitan lakini ndio inaitwa Fort Miran sasa. Na baada ya mwezi, manake wakawa washaikamata ule mji wa Maskati, baada ya mwezi wakajisilimu, yani wakasarenda
Ukasalimu amri.
na wakasalimu amri Wareno, wakaondoka. Jeshi la Oman likaingia, wakakamata majahazi yao mawili na waliobakia wakaondolewa. Huyu Imam Sultan akaanza kuwapiga vita Wareno kwa kuwaendea kwa hujumu huko huko waliko wao.
Maana sasa akawa anafuata sasa waliko.
Sasa unaona mambo yamekuwa kinyume.
Anafuata yeye sasa. Naam.
Yeye hakungojea kuja majeshi ya Wareno waje kwake yeye kumpiga. Yeye kawaendea wao kuwapiga wao, na alikuwa kishaanza kujenga na kisha, kwa sababu kaanza kuyakamata majahazi yao. Sasa ile majahazi yao yana nguvu na mizinga yao na kila kitu, kwa hivyo akaanza kuwahujumu wao. Unaona sasa mambo yalikuanza kubadilika. Katika mwaka 1655 aliwahujumu Wareno wapi? Mumbai, Bombay. Na akenda tena mwaka 1661. Manake Wareno kule walikuwa wameshaikamata kote kule, kama vile Diu.
Ndio makao makuu yao yalikuwa.
Nakumbuka Diu walipokwenda wa Turki wakanini hii. Basi vile vile alikwenda kuwahujumu Bombay, na halafu akahujumu Diu vile vile katika mwaka 1668 na 1670 na 1676. Alikuwa akenda yeye kuwapiga, hakungoja yeye kupigwa. Haya ndo mambo yalivyokuwa yamebadilika sasa.
Naam.
Na zile kama walivyosema, wametokea watu waliokuwa wakiwapiga, na haya ndio yaliyotokea. Habari za mshujaa huyu Sultan, ni Imam Sultan bin Saif, zikafika Afrika Mashariki. Watu wa Afrika Mashariki wakamletea salamu waje kuwasaidia wawaondoe hawa Wareno. Hapa nitatoa nukta ndogo tu kwa sababu sitaki kuingilia sasa hivi, tutaingilia baadaye. Mtaona katika maandishi mengi wanasema kuwa watu wa Mombasa wamepeleka barua au wamepeleka nini, na watu wa Tumbatu vile vile wakapeleka wajumbe hasa kumwomba aje kuwavua na balaa ya Wareno. Kwa hivyo utaona kuwa kulikuwa na wajumbe mbalimbali, inaweza kuwa wote walikuwa walikweli walikwenda, ilikuwa ni au nini hii walipeleka barua, lakini ujumbe ulikwenda na habari ziliwafikia na zikamfikia huyu Imam Sultan. Katika mwaka 1661 akapeleka jeshi lake Mombasa, akateremsha jeshi la maaskari 800 kwenda kuihujumu sehemu ya Wareno pale Mombasa. Na mtakumbuka kuwa Wareno walikuwa wamejenga majumba yao, wameshajitawanya pale Mombasa, sio katika ngome tu, lakini katika mji. Akaenda yeye akateremsha jeshi lake kwenda kuwahujumu katika hayo majumba yao. Ngome alikuweko captain vile vile, lakini jina lake Joseph Otelo da Silva. Kashika tama tu anatizama, wameteremka, hajua afanye nini, hakuweza kufanya kitu, na kama nilivyosema kashika tama. Wakaingia wakahujumu, waka nini hii, walikuwa bandarini, alikuwa majahazi matatu ya Kireno, wakayakamata vile vile, wakayachukua na wao wakarejea zao Oman. Kwa hivyo sasa wamekuja na jeshi lao, wamehujumu Wareno pale, wakachukua mali yao na majahazi yao vile vile. Sasa jeshi la Oman likaanza kuwa kubwa sasa, na majahazi ya nani? Ya Wareno.
Na swala moja, maanake wao Wareno walikuwa wakifanya kama hivyo, wakienda wakiuvamia mji, wakichukua majahazi, wakichukua na mali, lakini pia wakiuchoma moto mji wenyewe, wakiwa Waomani wanafanya
Majahazi hawakuwa wakiyachukua, wakiyapiga mabomu.
ndio nakwambia, wapiga bomu. Sasa wao Waomani walikuwa wanachukua majahazi wao.
Majahazi wao kwa sababu yale majahazi ni makubwa, ni ya vita, na ni kwa hakika ni kwa uzuri kwa uwe nayo wao na majahazi yao, kwa sababu hata kwa pengine njiani ukikumbana na jeshi au manuari za Kireno, wanaweza kufikiri ni meli zetu zile, wakasema hakuna kitu, watashika tama na wao, ikifika pale watapigwa vile vile.
Naam. Reno.
Kwa hivyo ilikuwa ni kwa hakika ni siasa nzuri, lakini upande mmoja kwa hakika ndio ilikuwa hiyo, kwa huyu imam yeye alikuwa mbali kwa kamata majahazi yao, lakini akaanza kujenga yeye vile vile majahazi kwa njia kama ya Kireno vile au ya Kizungu ya Ulaya.
Naam, naam. Naam, naam, naam.
Kwa hivyo baada hapo manake akaondoka yeye akarejea Oman. Yule Viceroy wa Dalmeda wa Goa akapata habari, akatengeneza jeshi lake kwenda kuwatia adabu watu wa Afrika Mashariki kama desturi yao.
Kumbe sio.
Naam.
Hakwenda kumpiga Omani, anampiga. Enda kupiga Afrika.
Kabisa, si ndio ya kisasa haya.
Naam. Ndio.
Marekani kapigwa na mtu mwingine, lakini kaenda kuhujumu Iraq.
Anaenda Naam, naam.
Ndio yale yale.
Yale yale. Kuna mabadiliko. Naam. Kuna mabadiliko.
Samahani, tumetoka kwenye nini, hatutaki kuingia kwenye.
Ndio halisia ulivyo, ndio halisia ulivyo.
Naam, kweli kweli.
Watu wale wale mambo yale yale wanafanya. Naam, tule mbele.
Na huku basi anapokuja yeye akaenda akaingia kwanza akaenda kwa Afrika Mashariki. Unajua kulikuwa kama tulivyosema, miji yote ilikuwa na wafalme wake. Kwa hivyo akawaingilia, akawahujumu wale hii miji ile, wakawakamata wale wafalme, wakakata vichwa, Na wakenda, walipokwenda Pate nani hii walimkamata mfalme na watu 12 katika watu wakubwa wale wa Pate. Wakapelekwa Goa, wakakamatwa, wakachukuliwa, wakapelekwa Goa kuhukumiwa na kunyongwa. Tena wamenyongwa siku gani? Siku ya Christmas ya mwaka 1688. Lakini Mreno alikuwa hana nguvu tena za hivyo, kwa sababu hakuweza kuweka watu kuzihami zile nchi walokuwa wao ndio wanazita zao. Kwa mfano kama Mombasa ilikuweko ile ngome na Wareno walikuweko, lakini umeona kuwa hakuweza kufanya kitu. Na hii miji mingine vile vile, ingawa walikuweko Wareno walikuwa, lakini walikuwa tena hawana nguvu tena za kufanya jambo lolote. Na baadaye, baada ya kufanya hayo, wakarudi yeye yule Almeida, jeshi la Almeida likarudi Goa katika mwezi wa tatu, yani mwezi wa Machi mwaka 1669, jeshi la Oman likafika tena Mombasa, lakini mara hii walikuja na majahazi 7 na maaskari 3,000. Wakaanza kizuizi
Mzingiro. Naam.
mzingiro wa Mombasa, na ukaendelea kwa hakika. Huo kizuizi hicho kiliendelea kwa miezi 33.
Miaka karibu mitatu.
Yeah. Manake hapana, sidhani kama kulikuweko na kizuizi katika vita vya mbalimbali za nchi mbalimbali zilizotimia miezi 33 kama huu,
The longest.
lakini waliendelea nao. Lakini katika hiyo miezi 33 Wareno walileta majahazi yao kutoka Goa, lakini nahodha waliogopa kuingia kufika pale Mombasa, na baada ya muda wakaghairi, wakapandisha nanga, wakalia zao Goa, hawakuweza kupigana. Mambo haya yametokea zaidi ya mara tatu, wakileta majeshi yao, lakini hawakuweza kufanya kitu, wakakimbia wakarudi tena kwa Goa. Lakini katika huu mzuizi walikuwepo watu wawili ambao waliwasaidia sana Wareno, katika sio Wareno wao wenyewe, lakini watu wa pale wa nini hii
Wenyeji wa maeneo yale.
mmoja katika wao alikuwa ni Mfalme Fatuma, Queen, wakimuita Queen Fatuma wa Unguja, na yeye alikuwa akiwaletea chakula, mashua, akileta mashua kwa siri, zikiteremshwa vyakula vikipelekwa katika ngome. Manake ngome walikuwa wameikamata bado wao
Kutoka kisiwani Unguja.
kutoka kisiwani Unguja, anapeleka mashua yenye vyakula, inateremshwa, wanaingia kwa siri siri mpaka inafika kwenye ngome, wanaingia wanapeleka vyakula.
Anamsaidia Mreno, anamsaidia Wareno.
Anamsaidia Mreno.
Nani huyu? Nani huyu?
Huyu Queen Fatuma,
Malkia Fatuma wa kisiwa cha Unguja.
huyu kisiwa cha Unguja, huyu alikuwa ni mtoto wa Sultan Yusuf Al-Alawi.
Nani huyu? Ni.
Unakumbuka katika silsila yetu tulizungumza habari ya Mwinyi Mkuu na nini katika ukoo ule, na wengi wa hakika walikuweko wametawanyika, na alikuweko katika aila ile.
Naam.
Huyu mmoja alikuwa yeye ni alitawala pale, ufalme wake ulikuwa pale Unguja mjini ya sasa. Alikuwa na ndugu yake ambaye yeye alitawala kusini kule Kizimkazi. Kwa hivyo alipokufa baba yao, ndugu mmoja wa kiume alitawala Kizimkazi, huyu Fatuma akatawala pale Unguja mjini.
Okay. Ah, ndo manake sasa Fatuma binti Yusuf Al-Alawi. Al-Alawi huyu ndio Hasan Al-Alawi wa Mombasa yule. Yaani kwa Hasan
Inaweza kuwa manake hakuna kwa sababu kama nilivyokuambia walitawanyika na ile kabila yenyewe walikuwa walitumia.
na pia Wakilwa na Watumbatu pia. Mtawanyika nao.
Hata Pemba tukazungumza, kulikuwa Al-Alawi vile vile katika waliotawala kule.
Naam. Naam, naam.
Kwa hivyo wao wengi ilikuwa ile kabila yenyewe walikuwa wametawanyika.
Naam.
Kwa hakika ilikuweko Halka moja aliitoa yule bwana mmoja karibu alifariki katika hii mapinduzi siku za alihujumiwa siku za
Nani huyu bwana Amir bin Amir bin Sudi wa juu.
Bwana Amir, barakallah fik.
Allah yarhamu, Allah yarhamu.
Bwana Allah arhamna. Bwana Amir alizungumza mengi kwa hakika, aliwataja kwa urefu mbalimbali, na ukitizama ukisikiliza utawaona vipi walipokuwa, mmoja yuko huku, mmoja yuko huku, na waliotawanyika, na wote wamehusiana, ikiwa wanaume wamewaoa wanawake wa binami na binti ami na nini.
Naam.
Yeye huyu Fatuma aliolewa na ibn ami yake ambayo alikuwa akiishi bara, upande wa bara Utondwa,
Naam.
olewa naye na akapata mtoto naye. Kwa hivyo utaona kuwa hawa wote wametawanyika mbalimbali na wametawala mbalimbali.
Naam.
Kwa hivyo yeye alikuwa akiwapendelea sana Wareno huyu Fatuma. Na baadaye waliposhindwa Wareno, jeshi la Oman wakamkamata yeye, wakampeleka Maskati, wakamweka Maskati kwa miaka miwili, halafu akarejeshwa.
Hakumuua.
Hakumuua wala hakufanywa chochote, walimchukua Maskati, akakirimiwa, kale walokirimiwa kuonyeshwa nini hii, manake huo una support
Unaunga mkono wao.
unawapendelea hawa ambao hawana dini, hawana chochote na nini. Alafu akarejeshwa Unguja baada ya miaka miwili, yeye na mwanawe.
Akarejeshwa kama malkia, akarejeshwa kama mtu wa kawaida tu.
Akarejeshwa Malkia kwa sababu wakati ule bado kulikuwa bado Wareno hakumalizika na hakukuwa bado Oman hakuikamata nini. Baadaye imekuja walipokuwa wakatoa kabisa na Wareno, hapo tena mambo yakawa yamebadilika kwa sababu wazungu wengine wakawa wameingia mtaani.
Naam, naam. Twende mbele. Tuje baadaye. Tusikose utamu. Najua mambo matamu sana kwa kuyataja watu wengine yanazua mshawasha kutaka kujua zaidi. Twende mbele. Naam, twende mbele hadi hilo leo.
Na katika ngome alikuweko bwana mmoja kuitwa Bwana Daudi. Huyu alikuwa anatoka Faza, na yeye alikuwa maanake, ukimpasua moyo utamkuta Mreno kakaa kitako kwenye kiti pale.
Bwana wangu wewe.
Maanake imefika hadi mpaka alikuwa akamwandikia barua, maanake wao Wareno walimpa cheo hasa, wakamwita yeye ni King of Faza. Na baadaye katika maanake hadithi refu lakini nitaifupisha, akamwandikia King of Portugal, akamwandikia barua kuwa taa yangu au utiifu wangu kwako wewe ni muhimu kuliko mapenzi yangu juu ya mama yangu, au kuwa na tamaa.
Subhanallah.
Naam, tizama nini hii ilipokuwa. Na yeye huyu bwana Daudi wazee wake waliuliwa na Wareno walipohujumu Faza. Katika watu waliouliwa ni wazee wake
Walomzaa yeye mwenyewe.
waliomzaa yeye
Sasa leo hii anawapenda kwa anawapenda anasema kuliko wazee wale.
kabisa, mpaka daraja hiyo kusema mimi na utiifu wangu juu yako wewe mfalme wa Kireno ni zaidi ya mapenzi yangu juu ya mamangu.
Na sio kwamba alikuwa anafanya ili ageuke kama alivyogeuka Hassan, yani Yusuf bin Hassan.
Hiyo na
Yeye alikuwa mapenzi kabisa kwamba anawapendeni mahaba makubwa.
kabisa alikuwa manake baada ya hapo walimchukua hasa alipo ngome ilipoanguka, waliposhindwa, akakimbia na Wareno pamoja nao, akaondoka nao Wareno, wakapitia Unguja, alafu wakaenda zao Goa. Kwa hivyo huyu bwana Daudi yeye alikuwa ndo katika watu wawili, manake ni kama kusema ni makhiana, kwa sababu wamehini nchi zao kwa sababu ya watu waliokuja kuwahujumu na kuwatawala, na watu ambao waliokuja wakawaua wazee wao kwa njia za ukatili bila kiasi.
Naam.
Kwa hivyo
Kwetu sisi Pemba nitakutajia kitu kimoja hapo. Maana kama ile hizi hadithi za pwani ya Afrika Mashariki zinasambaa mule mule kwa sababu ndio zinajulikana.
na
Kwa sisi msemo ambao unamaanisha mtu msaliti ni Daudi wa Ngomeni. Mtu ukisikia Aje huyo naye Daudi wa Ngomeni, maana yake mtu msaliti.
Ndio msaliti Ngomeni, na Ngomeni ndio hiyo Fort Jesus.
Kwa Daudi wa Ngomeni neno ambalo hutumika kwa sisi Pemba kumtaja mtu msaliti. Yaani kama hutaki kumtaja jina lake unamta Daudi wa Ngomeni.
Ndio
Twende mbele, twende mbele.
Subhanallah.
Naam, naam.
Basi hapo tena, kwa hivyo baada tushasema habari ya nani hawa, huyu bibi Queen Fatuma na huyu tushamtaja Bwana Daudi, mambo aliyoyafanya na kila kitu.
Daudi wa Ngomeni.
Baadaye Waomani walipokuja kuhujumu makazi ya Wareno hapo Unguja, ndio nilosema, wakamkamata huyu Queen Fatuma ndio wakampeleka Oman kwa miaka miwili. Katika hii hujuma ya ngome ya Mombasa katika ile miezi 33 iliyotokea, katika watu waliofariki katika kuihami ile ngome upande wa Wareno na Waswahili waliokuwa wakiwasaidia na wengineo, wanasema wenyewe kwa mujibu wa maandishi yao wenyewe Wareno ni 6,500 waliofariki na waliohudumiwa kila kitu. Lakini upande wa Omani hatujui wangapi, kwa sababu wao hawakuandika wangapi wamefariki. Hawa waliokufa 6,500 sio wote wameuliwa kwa sababu ya vita, wengi vile vile wamekufa kwa sababu ya maradhi. Walitokea na maradhi mengi katika ngome, maradhi mbalimbali hatutayataja kwa sababu kuna mambo mengine yaliyotokea katika ile ngome. Walikuja wanawake wengi wakawekwa nje ya ngome kule, halafu walikuwa watu wadani wa ngome wenyewe walikuwa wapenda kufanya mambo kule, wakaja na maradhi mbalimbali na mbali maradhi ya nini, malaria iliyoingia na mambo chungu nzima maanake yaliyotokea. Kwa hivyo wengi walikufa kwa sababu ya maradhi, wengi wameuliwa kwa sababu ya kupigana na, lakini wao wenyewe wamesema, Wareno wanasema kuwa waliofariki ni 6,500.
Naam.
Baada ya kutekwa ngome ya Mombasa, hapo tena ndo hapo hiyo dola kubwa empire ya Kireno tunaweza kusema ikamalizika, kwa sababu sasa hivi wao hawana tena pahala pa kupategemea Afrika Mashariki.
Kwa sababu walichukulia Mombasa kama ni makao yao makuu kwa Afrika Mashariki na Goa kwa upande wa India.
Ilikuwa Mombasa, aiwa, manake ilikuwa wa India. Goa wao wamekubali kwa manake ni kama ni ndo mahali pakubwa pa wao, kwa sababu kule ndio wamemweka Viceroy wao na wamejenga kweli kweli kule. Hapa Mombasa ilikuwa wamejenga kweli kweli ngome ile kusema nini, lakini wao wakitaraji wakati wowote wanapotaka kwenda zao Ureno watapitia Mombasa, manake masafa ni makubwa, alafu watafika Mombasa. Wakishafika Mombasa, kabla hakuendelea kurudi Ureno ilipo transit pale, manake watapakia nini vyakula na maji na mambo chungu nzima, kwa sababu safari ni ndefu.
Transit. Vyakula, maji, nini nini.
Kwa hivyo ilipopotea ile ikawa imeshamalizika nini. Iliyobakia sasa ni nini? Imebakia kulikuwa na mashamba. Nakumbuka tulipozungumza habari ya Wasimba
Naam, kutoka Zambezi.
kutoka Zambezi. Sasa tulisema kuwa wao Wareno waliingia katika ule mto wa Zambezi mbali ndani na wakaanza kuhujumu makabila mbalimbali kule, wakakamata mashamba makubwa, na wale watumwa waliokuwa wakiwakamata wakawapeleka kule kulima. Ikawa mashamba, walikuwa na mashamba kule, na yale ndio iliyobakia katika hiyo mamlaka kubwa yao sasa.
Milki yao.
Na hii ilitokea miaka 200 tokea alipotokea Vasco da Gama. Maanake katika huu mwaka tunasema 1698 ndo imetimia miaka 200 tokea kuingia Vasco da Gama mara ya mwanzo katika bahari ya Hindi. Kwa hivyo Mreno alitawala miaka 200, alitawala miaka 200.
Kwa hivyo 200.
Na kwa hakika utawala sio neno la kusema kwa hakika kutawala.
Naam.
Maanake kumtawala mtu unaweza kutawala kwa nidhamu na kila kitu. Wao wamekuja kuhujumu na kuua na kuiba mali ya watu. Na mwanzo kama tulivyozungumza, walikuwa wao wanatafuta dhahabu, lakini hawakuwa tena na haja ya dhahabu kwa sababu walikuwa hawanunui biashara tena, walikuwa wanaiteka biashara, wanachukua wanapotaka.
Wanachukua tu. Wanachukua.
Na nini nilikuwa nataka,
Kwa hivyo ilikuwa ni miaka 200 ya
naam,
ubakaji wa mali na watu na maisha na kila kitu.
naam,
Miaka 200 ya ufisadi, nadhani nazuri ufisadi, miaka 200 ya ufisadi wa Kireno katika pwani ya bahari ya Hindi.
naam. Na hapa nilitaka kusema jambo moja kwa hakika, kwa sababu hii jambo la kizuizi cha ngome ya Mombasa
Naam.
imesemwa au imeandikwa na watu wengi, wazungu wameandika mabuku mengi. Kuna mabuku chungu nzima yaliyoandikwa habari ya hii yaliyotokea katika nini, na lakini takriban yote yaliyoandikwa yameandikwa kama ni hadithi, manake novel.
Mombasa Siege.
Na mmoja wao ni katika alioandika buku ni Valerie Cuthbert. Yeye buku lake linaitwa The Great Siege of Fort Jesus, an historical novel. Historical novel. Kwa hivyo wasikilizaji wengi watapoanza kwenda kutafuta na kusoma mabuku yaliyoandikwa na wazungu, tahadhari sana walioandika, kwa sababu mengi watakuwa wanaandika kwa mujibu wa aklia zao na lengo lao, na kuficha kama tulivyofichwa sisi mambo haya, historia ya Afrika Mashariki yaliyojiri miaka 200 au zaidi ya miaka 200 ya huu udhalilifu wa Wareno, watu wengi walikuwa hawajui.
Naam.
Tulikuwa kabisa yamefichwa tusiyajue. Lakini katika hizi silsila nilizoleta mimi, nimekwambia Sheikh Mohamed na wasikilizaji wote kwa mengi niliyoyasema sikuyasema kwa tulioandika sisi, lakini walioyaandika wao wenyewe Wareno, na nimeyataja mabuku yao na mambo yao na barua zao na kila kitu, na mambo mengi katika haya yako katika library yao huko huko Lisbon au Portugal. Kwa hivyo mengi yamenini. Sasa jambo moja kabla pengine sikuweza kumaliza ni kuwa pengine utaniuliza sasa baadaye imetokea nini?
Ndio hilo, lakini najua nilikuwa na swala hilo baadaye imetokea nini, lakini ingawa najua pia kwamba sasa tunakuja labda katika enzi nyingine kuzungumzia pengine sasa namna ambavyo Waomani walianza kuingia hasa katika eneo la pwani ya Afrika Mashariki. Lakini nitangulize, kipi kikawa baada ya hapa?
Naam. Baada ya hapo, baada ya Mreno kumalizwa huku Arabuni na Persia na nini, wakapigwa vita sana kote. Kwa hakika kuna mambo mbalimbali ya kuzungumza, lakini nitatoa kama vile bajia mbalimbali na chutney zake.
Naam.
Manake katika Persian Gulf Omani walikwenda wakawapiga, wakawatoa Bahrain, wakawatoa mpaka Basra. Na kuna kitu ambacho kilikuwa kwa muda mrefu, wafalme wa Kiturki walikuwa kila mwaka wakimletea zawadi mfalme au imamu wa Oman kila mwaka kuwashukuru kwa kuwapiga Wareno kuwatoa katika bahari ya Hindi. Na zawadi hiyo ilikuwa inaletwa Basra, Iraq. Oman alikuwa anakwenda kuichukua mpaka Basra pale, wanapokea zawadi, anakuja nayo mwenyewe Oman. Na katika hiyo mbele tutaona ilitokea kitu gani hata mambo yakabadilika ya ufalme hapa. Ukatoka katika uimamu ukaingia katika usultan.
Ni moja katika lilotokea ni kwa alipokuwa anarudi kutoka Basra, wakapigwa njiani, wakapigwa vita na maharamia, akauliwa Imam Ahmed. Basi hapo tena tutakuja katika masala mengi. Imam Sultan, babake Said Sultan, babake Said bin Sultan alipigwa risasi akafariki, ikawa ndo mambo kanini.
Naam.
Lakini hiyo ni moja. Jambo la pili, kwa mujibu wa mimi niliposikia kwa wazee, na Allahu yaalam, sisemi kwa ni jambo hili ni kweli au sina ithibati nayo, lakini sina
Kuna sababu ya kushuku, ya kushuku.
sababu yoyote
Naam.
kushuku au kukanua.
Naam. Naam.
Wanasema kuwa pale Basra, Mreno alipokuwa akikamata alikuwa baharini kuingia katika bandari, aliweka minyororo ya chuma pwani, kailaza hivi, kwa sababu jahazi yoyote ikiingia itapasuka kwa sababu ya ile minyororo ya chuma aliyolaza. Si mmoja, mingi wameilaza kama vile kidani vile imelazwa, lakini huioni wewe, ukiingia huioni ile minyororo, lakini kwa chini jahazi lile litapiga ile minyororo na itapata kupasuka.
Ndio.
Imamu wa Oman alipata habari hizo yeye zama hizo. Katika habari aliyopata akaambiwa kuna hii umefanya hivi, akafanya kitu kimoja, akatia chuma katika jahazi kwa mbele kule, akaijaza chuma kabisa. Sasa ili kiingia ile jahazi mbele itapiga ile chuma, ndio itapiga ile vyuma vingine, ndio akaweza kuingia Basra, akawapiga, kwa sababu wao hawakutaraji wataweza kuingia mtu yoyote kwa hujumu. Alipoweza kuingia na majahazi yake akawahujumu, wakawashinda pale Basra.
Ndio kwa sababu ya kushinda.
Kama nilivyosema, hii ni hadithi niliyosikia kwa wazee.
Naam.
Jambo la pili, walipokwisha kuwamaliza kote huku, wakaanza kuwafukuza kila pahala, wakaendelea mpaka wakafika Mozambiki, Msumbiji. Pale Msumbiji kuna kisiwa kinaitwa Ile de Mozambique, kisiwa kidogo ambao Wareno walijenga ngome pale, ngome madhubuti sana. Waomani walipofika pale wakajaribu kuivunja, kuingia, hakuweza kuipiga kwa nini, kwa sababu lakini waliteremsha watu wakaanza kama kuanza kuivunja kwa chini, kwa ile mawe, kuyavunja mawe yale yaliyokamata ile ngome. Lakini kwa ndani wakawa wanasikia ile mdundo ya mtu anajaribu kugonga na kuvunja. Wareno wakaogopa, wakaona kuwa sasa hapa na sisi vile vile tutahujumiwa.
Hujumiwa.
Wakapeleka salamu, wakasema tunataka kufanya suluhu. Wakakubaliana katika mkataba kuwa sisi hapa tulipofika tunatoa ahadi kuwa hatutokuja kaskazini tena, hapa ndio mwisho wetu. Kwa hivyo tuachilieni sisi hapa tulipo, na tunatoa ahadi hatutokuja tena huko kwenu juu
Yaani Wareno hao.
Wareno.
Naam.
Kwa hivyo pale tena Waomani wakakubali ule mkataba. Mreno hakuondoka tena pale, ndio maana akabakia Msumbiji na ile ngome ilikuweko, na hawakuvuka tena baada ya hapo, hawakuja tena huku kaskazini baada ya hapo, la Kilwa wala kokote kwingine. Lakini huku kwingine walikuwa washajijenga wao, Goa washajijenga sana, na walikuwa wengi wao wamewaoa watu wa pale pale Goa. Walikuwa wameshajijenga kwa miaka kama tunaona, maana hata tukisema miaka 200 ni sawa sawa, maanake namna walipojijenga pale.
Jiimarisha.
Kwa hivyo wamewaoa wengi katika wakazi wa Goa pale na nini, wakazaliana nao, na kwa hakika imo katika maandishi yao wao wenyewe kusema kuwa wamewaachilia, ingawa hawakufurahi kuwa wamewachilia Wareno watu wa maaskari wao au Wareno kuwaoa watu wa pale, kwa sababu hakutaka ichanganyike.
Naam. Kuchanganyika.
Kwa hivyo lakini wengi sana wakaoa wakatapakaa pale, ikawa ndio wakaazi wa Goa wengi wakawa ni kama ma Portuguese, majina yao ya Kiportuguese, dini wamefuata ya Kiportuguese, ya Kikatoliki. Kwa hivyo utaona hata Afrika Mashariki Magoa wengi walikuwa majina yao ni ya Kiportuguese,
Ndio.
na vile vile na Coutinho na De Silva, wote ni Lord, yote ya majina ya Kiportuguese, na wao ni wote ni Makatholiki.
Fernandez, Zora, Coutinho na Madeira, na
Hiyo vile vile ni jambo la kuzingatia nini. Halafu ukienda zaidi maanake Wareno walikwenda mpaka wapi huku China, kisiwa kimoja vile vile ambacho kwa wakakamata kule na pale Makao, na pale vile vile walikuwa wakajijenga na wakawa vile vile wamebakisha nini, lakini wao wenyewe hawakubakia tena kwa ni wafalme au watawala, hawakubakia tena.
Macau, watawala
Kwa hivyo ikawa imemalizika wenyewe, kama kutiwa, kama sharbati iliyotiwa maji mengi haina utamu tena, imekuwa imesha.
ikayeyuka.
Kwa hivyo kote ikawa imemalizika na ikawa dola imemalizika. Lakini dola ya Kireno imemalizika, imekuja balaa nyingine, wazungu wengine walioingia, ukaanza utawala mwingine upya tena vile vile wa ukatili na udhalilifu.
Naam.
Lakini hiyo habari nyingine kabisa sasa
Naam, naam, naam. Bila shaka hiyo ni habari yetu sasa, bila shaka ya kuja kuangalia katika silsila zijazo. Tumeshahitimisha kuporomoka kwa Mreno, tumeshamwelezea kuja wake mpaka hatima yake. Shukrani sana Sheikh Riadh. Na sasa tunakuja kuangalia pwani ya Afrika Mashariki baada ya kuondoka, baada ya kuporomoka kwa Mreno.
baada ya Mreno. Naam,
Maisha yalikwendaje? Utawala ulikwendaje? Siasa zilikwendaje? Na tutakuja kujua bila shaka kwa hivyo walivyoingia wazungu wengine, walivyoingia pia sasa utawala wa Oman na mambo mengine kama hayo.
naam, naam.
Asante sana kabisa, jazakallahu khair. Bila shaka ni maarifa makubwa sana sana kabisa ambayo unatupa Sheikh Riadh.
Jazakallah.
Mwenyezi Mungu azidi kuhifadhi, azidi kukupa afya na siha njema, na inshallah tuweze kadri tunavyokwenda mbele kuyatoa maarifa haya kwa watu. Kama tunasema kila siku kwamba haya ni si kwa sababu yetu peke yetu, ni kwa sababu ya kizazi chetu na watu wetu na kujua ukweli. Maana kama wasemavyo kwenye Biblia kwamba ujue ukweli, ukweli utakuweka huru, ukweli utaweza kukufungulia nafsi yako, utaweza kufanya kwamba utembee kifua mbele ukijua kwamba kipi ambacho ndicho, kipi ambacho sicho. Jazakallahu khair habibi, asante sana, asante.
Amin. Asante sana wewe vile vile, nakushukuru sana wewe na wasikilizaji wote. Kwa hakika Mwenyezi Mungu akuhifadhini, akujazeni kheri na baraka inshallah, na afya njema, na inshallah tutaonana tena katika halka zitakuja baadaye. Lakini vile vile ningependa sana kutoa maoni madogo tu kwa sababu mabuku mengi yameandikwa na wengi wameandikwa, kama nilivyosema halka ya mwanzo, historia ina nyuso mbili, la lilotokea kweli na halafu la pili la kuhadisiwa, na kila mmoja anahadisia anavyotaka.
Naam. Ulisema.
Lilomfika anahadisia vingine na alolifanya anahadisia vingine. Kwa hivyo nitakuombeni nyote wasikilizaji, mkianza kuisoma historia au mkisoma mabuku ya haya yaliyoandikwa, muyachukulie kidogo kwa chumvi imejaa, kama chumvi imejaa zaidi au vipi. Manake mfikirie vile vile nani kaandika na kwa lengo gani. Utaona wengi walioandika, hasa upande sisi wa Afrika Mashariki tumetawaliwa na Mngereza. Mkisoma mabuku ya Waingereza mengi mtaona kuwa hawakuyaandika mambo haya, na walioyaandika hawakuyaandika kwa tafsiri ya kusema unyama na ubeberu uliofanywa na hao Wareno na wengineo baadaye walipokuja. Kwa hivyo ni jambo ambalo nakumbusha vijana sana, hasa vijana wetu watu waanza kuingia kusoma historia, watahadhari na mambo hayo. Sio unachukua kitu unakimeza tu, lazima ukifikirie.
Naam.
Naam, ile wanasema Uingereza critical thinking, upembuzi yakinifu, wasome wakiwa wana upembuzi yakinifu.
Na kabisa
Asante.
na vile vile watie katika akili zao kwa nini kasema hivi, kwa nini sisi tumekuwa hivi, wao ndio wamefanya hivi. Manake ile kama ulivyosema critical thinking ni muhimu sana kwa kuifahamu akili zao vipi, kwa nini wameandika vile. Mimi naweza sitaki kuleta sasa hivi katika nini mazungumzo yetu, lakini kwa mfano katika mabuku alioandika Waingereza, mmoja katika alioandika kataja maharamia wa bahari ya India, bahari ya Hindi. Lakini tizama alivyowataja Waingereza, maharamia wa Kiingereza kawataja kwa kuwavalisha mahmeli kwa uzuri. Ana pale pale katika hilo buku hilo hilo akawataja maharamia wa Kifaransa kiwa ni mabeberu na hawana hulka zozote, hawana heshima na hawana adabu na kila kitu.
Hawana heshima, hawana adabu.
Tizama ile nini, wote wameyafanya na wote wamefanya mambo mabaya mabaya, lakini kila mmoja anajitetea nafsi yake. Huyu bibi alioandika hilo buku anasema wao maharamia wa Kiingereza walikuwa ni mabwana, walikuwa hakuna ubwana, walikuwa wezi, walikuwa wakiua na walikuwa wakifanya mambo kama waliofanya Wareno na Madachi. Kwa hakika huku wapi Asia ya Mashariki kabisa kama Suriname na wapi kwingine, mambo walioyafanya ni ahasi, unaweza kusema ahasi kuliko Mareno, na yote yamo katika mabuku yao. Na sisi bahati mbaya sana na inasikitisha kuwa tumezitumia picha katika waandishi wetu wa Afrika Mashariki, wanasiasa wanazitumia picha ambazo zinatoka mambo walioyafanya Suriname, wanayatoa wanaleta sisi, wanasema tizama Waarabu wamefanya nini.
Suriname. Naam. Wallahi nilikuwa hata siku maanake katika halka zetu nadhani kwamba nilikuwa nimefikiria kwamba kuna siku na tumeshazungumza zaidi, kuna siku tuzungumzie tu peke yake kuhusu namna ambavyo upotoshwaji, maanake wewe ni pamoja na wewe ni mchoraji, ni mtu ambaye unasimamia masuala ya art. Upotoshaji wa sanaa ya uchoraji katika tarehe yetu, namna ambavyo michoro hii katika kazi za sanaa ambavyo zimetumika, picha za watu, picha za michoro ya koloni kuhamishiwa kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine kwa njia ya kupotosha. Naomba hii Sheikh Riadh ije ni mada peke yake, kwa sababu tuna mifano mingi ambayo utaweza kuchambua na kuielezea.
Na
Maana kwa hakika linaudhi sana jambo hili, sana kabisa, sana
sana sana kwa hakika mimi sio uhodari, sina uhodari huo wa kuweza kueleza, maanake unajua mimi nishakuwa kizee na mambo ya kompyuta haya yanacheza ngoma mara nyingi na kuyaeleza. Tizama, nitakwambia la kweli, vijana wote wanajua uzuri tuliyozungumza sasa hivi. Hayo uliyosema wewe sasa hivi wanayafahamu uzuri, kwa sababu wanajua kwa picha zote unaweza kuzibadilisha sasa hivi.
kabisa.
Unaweza kumweka mtu na mtu mwingine ambaye alikuwa hayupo pale kabisa, wanaita Photoshop.
Naam, Photoshop
Photoshop. Na haya ndio mambo yaliyotokea sasa na yanatokea sana sasa, kuwababaisha watu akili zao na kutia fitna, kuwatia watu fitna. Mume na mke wanaweza kuachana kwa sababu ya fitna kama hizo.
picha ni kweli kabisa kabisa. Jazakallahu khair habibi, asante.
Na kwa hivyo yapo sena, Mwenyezi Mungu atuhifadhi inshallah, lakini ndio jambo muhimu wao vijana wayafikirie sana mambo haya.
Naam, naam kabisa, asante,
Na jazakumullah khair, asante sana.
asante habibi.
Na inshallah tutaonana tena karibuni.
Amin, Allahumma amin. Amin ya Rabbi. Asante pia nawe mtazamaji wetu, bila shaka kama unavyoona mjadala huu, mazungumzo yake kila kila mbele yanazidi kupamba moto, yanazidi kuwa matamu zaidi, na naamini kwamba katika mazungumzo yetu yajayo utakuwa pia na maoni mengi ambayo utayatoa na maswali ambayo utakuwa nayo katika halka hii, ili yawe ni sehemu pia ya mazungumzo yetu yanayokuja kabla hatujaanza mazungumzo rasmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.